Mradi huu ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, lakini muda sio mrefu mvua zitaanza kunyesha na wakandarasi na wataalamu tutaanza kujitetea kwamba tumechelewa kwa sababu ya mvua. Sasa agizo langu ni lile lile kwamba hiki kinachofanyika muda huu ndicho tunachotarajia tukione wakati wote. Na waandishi wa habari nitapita na nyie tena siku nyingine kwa kushtukiza, kwa sababu leo tumekushaambiwa kazi masaa 24. Kwa hiyo nikupongeze meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikupongeze Mheshimiwa DC kwa usimamizi pia mzuri wa miradi hii. Sasa agizo langu, Mheshimiwa Bashungwa ametoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya barabara kwa sababu mabasi bado hayajafika.
Ndio. Ndio.
Sasa tuangalie utaratibu wa kuingiza mabasi na kuingiza magari madogo.
Sawa sawa.
Kwa mfano, barabara kutoka Mbagala unakuja moja kwa moja huku mjini, barabara kutoka pale ofisi kwa DC unakwenda mpaka Magomeni, pale mabasi yale mwendokasi bado hayajafika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ifikapo kesho saa 2 mmekwisha kaa na mmefungua yale mawe ili hayo magari madogo madogo pamoja na mabasi ya abiria yaanze kupita kwenye hizo barabara.
Ndio. Sawa sawa.
Naomba niweke clear hapa kwamba sio barabara zote, barabara ambazo bado hazijapata mabasi ya mwendokasi, lakini barabara kama zile za Kimara ambazo tayari zina mabasi ya mwendokasi, yale hatuingizi mabasi au magari madogo. Naomba niwe clear hapo, ni zile njia tu ambazo mabasi ya mwendokasi bado hayajafika.
Sawa.
Yakishafika tunasitisha utaratibu huo, alafu tunaendelea na mabasi ya mwendokasi.
Sawa.
Kwa hiyo barabara hii ya kilomita karibu 23 kama ambavyo wamezungumza ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Rais ametoa fedha na amesema siku moja, nafikiri mkuu wa wilaya unakumbuka, na hata mwakilishi wa RTO unakumbuka, alisema kama rais silali, wewe unalala unalala gani?
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja ajiulize. Kwa hiyo huu ni mguu kwa mguu, sauti ya rais kuangalia kama maendeleo haya yanafikiwa kwa Watanzania wote. Lakini nyewe mnakumbuka kwamba Dar es Salaam ina mvua nyingi sana. Kwa lazima pia tujitahidi kufanya miradi hii kwa haraka, tutumie muda hasa wa usiku ambao watu wamelala, magari yamepungua, tuweze kukamilisha barabara hizi. Lakini nawapongeza kwamba miradi hii sasa inafanya kazi masaa 24 kama ambavyo tulikubaliana. Kwa na sisi tutapita ili pia tuweze kuangalia, je, kuna package ya taa? Hakuna package ya taa? Kama ipo, taa ziwake. Haya, labda kuna raia na mwananchi anataka kuniuliza swali lolote, aniulize. Wananchi mpo? Mniulize kama una dukuduku, una swali, una maoni. Tunachokieleza hapa ndugu zangu, nyinyi vijana mnaofanya kazi sasa hivi, si ndio? Atakuja mtu hapa atawaambia, atawapiga siasa, mnanielewa? Lakini ukweli ni kwamba damu yako, nguvu yako na akili yako ndio itakayokufanya kuwa tajiri au kuwa maskini. Mmeelewa jamani? Atakuja kiongozi yoyote yule, sio wa wapi, kutokea nchi gani, atakuja hapa, jamani, sasa nyinyi Kariakoo hii tuwe tunaandamana tuifunge Kariakoo, mmenielewa? Na nyinyi mnasema sawa. Je, mtakula mtakula? Jamani raia, mtakula mtakula? Kariakoo leo ikipigwa mabomu hii mtakula mtakula? Kwa hiyo tunahitaji kuilinda na kuitunza kwa sababu ni kijiwe kinachotulishia nani? Watoto na sisi wenyewe. Mmenielewa? Isitiri ofisi kama kitu chochote. Hata kama huna ofisi, lakini kama huo unakuja kuomba hela hapa na wanakupatia, basi ujue hiki ni kijiwe chako. Sijui mnanielewa? Bwana wewe kamanda sijala bwana. Bwana hata 500 buku kakupatia kwa sababu kijiwe hiki kina amani. Mmenielewa? Kesho ukiomba hautakuwa nayo. Hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 28 na mtakumbuka awali liliungua na Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 28, na hivi tunapozungumza soko letu liko zaidi ya asilimia 92. Hivi muda huu unapozungumza, ndugu zangu, majina ya wale wafanyabiashara wa awali tayari yanahakikiwa kwa mara ya tatu ili sasa tuweze kuyaingiza katika mfumo baada ya kuwasiliana na wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Jambo la pili, mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ya kuifungua zaidi Kariakoo, Watu waliotekeleza kwa vitendo na kukimbia tena zaidi, moja ni halmashauri ya jiji la Ilala, lakini mbili ni National Housing. National Housing, ndugu zangu waandishi wa habari, wamefanya kitu gani? Ukigeuka kulia na kushoto, mtakuta kuna majengo yameandikwa NHC. Majengo haya, na ukiangalia maeneo mengine, yameshaanza kudondoshwa. Kilichofanyika, management ya wizara husika na shirika hili la nyumba Tanzania wanajenga kwa ubia na wafanyabiashara au wadau ili kubadilisha sura na taswira ya jiji la Kariakoo. Kwa mkiangalia mtaona kuna majengo mengi yameshabomolewa kwa sababu juu yatakwenda zaidi ya ghorofa 10, ndani kukiwa kuna maduka, kukiwa kuna warehouses na kukiwa kuna apartments ambazo zitaruhusu sasa baadhi ya wafanyabiashara wetu kutoka kwenye nchi zingine kuja kufanya au kuja kulala au kuweka mizigo yao. Jambo la tatu, mtakumbuka kwamba sasa mabasi yanafanya safari zake kwenda mikoani masaa 24, yanakuja na watu kutoka nchi zingine na kutoka kwenye mikoa mingine Dar es Salaam. Swali lilokuwa limebaki, je, abiria watakaposhuka Dar es Salaam wanaelekea wapi? Hasa wale ambao lengo lao ni kuja kufunga mizigo Kariakoo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kwa kuwa ruti za mabasi ziko masaa 24, ruti za treni ziko masaa 24, ruti za ndege ziko masaa 24, ni muhimu senta ya kibiashara Kariakoo ikawa wazi masaa 24 ili kuruhusu ufanisi wa kibiashara kwa watu wote ambao wanakuja kufanya biashara hapa. Na kwa mantiki hiyo hiyo nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management ya wilaya ya Ilala, yupo mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, kuhakikisha tunaweka taa zaidi katika maeneo yote ambayo hayana taa. Lakini mbili, kuhakikisha tunafunga mifumo ya kielektroniki ambayo inaweza kutusaidia kuweza kubaini masuala yote ya kihalifu. Maana yake tutumie IT kuifunga katika soko letu la Kariakoo. Mimi miezi michache iliyopita nilikuwa kwenye mji mmojawapo huko duniani. Mwenzangu mmoja alikuwa ameshika mkoba, ule mkoba ukaibiwa, lakini baada ya masaa 7 alipigiwa simu kwamba aliyechukua amepatikana na akaenda mahali fulani huko polisi. Sasa sisi tujiulize swali, mkoba wetu ukipotea Kariakoo ndani ya masaa 7 utaonekana ama utaonekana? Kwa leo huo mkoba utaonekana. Kwa nini hautaonekana? Kwa sababu ya mifumo ambayo bado hatujaiweka inayoweza kumuona adui kwa muda wote. Lakini jambo la nne, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu tumewekeza zaidi kwenye ishu inayoitwa amani. Leo ukiangalia kiwango cha amani katika mkoa wetu ni kikubwa sana. Hatusemi hakuna kibaka, ni kawaida hata kwa tajiri kumwogopa kibaka. Sio kwamba kibaka atakuwa tajiri, hapana, lakini kwa sababu kibaka ni mharibifu, anaweza akamkata mkono tajiri tu kwa sababu anataka 50,000. Ndio maana lazima kibaka naye tumdhibiti, kwa sababu naye ni sumu inayoweza kutunyemelea, kuharibu mnyororo wa kibiashara katika masoko yetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi pamoja na wenzangu kutii yale maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Soko hili Mheshimiwa Rais anajiandaa kuja kulizindua anytime kutoka sasa, na kitu ambacho niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wa Kariakoo kuzifungua njia ili soko letu liweze kuingilika. Ukiangalia kwenye makontena haya kwenda kwenye maturubai hapa, hii ni barabara, ni njia ya kuingia kwenye soko. Ukiangalia pale mwishoni ni njia. Kwa hiyo tukifanya biashara zetu kwa kuziba barabara, pale ndipo utakuta kunakuwa kuna ugomvi kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au wa biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna uongozi hapa ule wa machinga, basi ni muhimu kuanza kupeana nyakati na muda ili tuanze kujipanga vizuri. Mwisho Mheshimiwa Rais anapokuja kufungua soko letu, basi liwe ni soko lenye sura, soko ambalo lina mtazamo mzuri. Kesho nitaendelea na ziara kwenye ajenda zingine. Kuna watu wanafanya biashara masaa 24, biashara kubwa, lakini wengine hawalipi kabisa kodi.
Sasa kesho pia nitaendelea na ziara hiyo, au asubuhi nitaendelea na ziara hiyo, kwa maana jioni yake sasa, kwa sababu sasa ni usiku sana, na nyinyi ni waruhusu mwende mkapumzike kidogo, kwa sababu ni siku ya kwanza. Lakini nadhani mmejifunza kidogo kwamba hatubipu kufanya ziara usiku. Tumesema kama nesi anapatikana hospitali, dereva anaendesha gari, askari kashika bunduki analinda watu. Sasa wewe mwandishi wa habari utayajua saa ngapi mambo ya usiku? Je, usiku ni muhimu kuripoti tu kwamba nimemkuta kiongozi amefumaniwa? Hapana, kuna hata mambo makubwa na mazuri ya kuripoti, yakiwemo haya ya kufunga taa, ya kufanya biashara masaa 24, ya kuangalia miundombinu inayofanya kazi masaa 24 kutokana na fedha ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitoa.